Ebu fikiria hali hii. Umetumia masaa mengi sana kuipamba CV yako. Umeituma kwenye ile kampuni unayoitamani, iwe Lagos, Nairobi au hata London. Halafu kimya, hakuna majibu. Yaani inakera kweli, si ndio? Sasa kama hii imeshawahi kukutokea, sikiliza. Ukweli ni kwamba kutuma CV ya kawaida tu mwaka 2026 ni kama kuitupa kwenye shimo jeusi. Basi, kama umewahi kukumbana na huo ukimya, lazima unajiuliza, kwa nini hasa? Kwa nini CV yangu inapotezewa? Jibu ni rahisi kuliko unavyofikiria. Sheria za mchezo zimebadilika kabisa. Watu wengi bado hawajagundua kwamba kusema najua kutumia AI kwenye CV yako si sifa tena. Sasa hivi hiyo ni kama kusema unajua kuwasha kompyuta. Ni matarajio ya msingi. Kwanza kabisa ni lazima tulielewe tatizo lenyewe. CV inayopuuzwa. Inapuuzwa kwa sababu kuwa na ujuzi wa AI pekee hakukutofautishi na wengine. Ili uweze kujitokeza na kufanikiwa, unahitaji kubadilika. Unahitaji kuacha kuwa mtumiaji wa kawaida na kuwa kitu chenye nguvu zaidi. Hebu tuweke wazi tofauti hii. Upande mmoja tuna mtumiaji njiwa. Huyu ni yule anayechukua majibu ya jumla tu kutoka kwenye AI na kuyabandika bila kufikiri sana. Na upande mwingine tuna mtumiaji cyborg. Huyu haombi tu, huyu anaamrisha AI. Anatumia mchakato maalum kabisa unaohakikisha anapata matokeo bora. Hii, rafiki yangu, ndiyo tofauti kati ya kupuuzwa na kupigiwa simu ya usaili. Sawa, sasa hebu tuzame ndani zaidi kwenye hii vita kati ya njiwa na cyborgs. Kwa nini hii mbinu mpya ni muhimu kiasi hiki? Yaani, kwa nini unapaswa kujali? Haya, si maneno tu, takwimu zenyewe zinaonyesha ukweli wote. Jeff Su alielezea vizuri sana. Kauli hii ni ya ukweli mtupu. Inamaanisha nini? Inamaanisha ule ujuzi wa msingi wa AI sasa ni kiwango cha chini kabisa. Ni kama tiketi ya kuingia mchezoni, lakini haikupi ushindi. Na sio maneno tu, data ipo wazi kabisa. Utafiti uliofanywa na Harvard pamoja na BCG, yani majina makubwa, uligundua kitu cha kushangaza. Watu wanaotumia AI bila mpangilio maalum, wale njiwa, walifanya kazi vibaya kwa asilimia 19 ukilinganisha na wengine. Hebu nirudie namba hiyo, asilimia 19. Fikiria kidogo. Hiyo inaweza kuwa tofauti kati yako na yule anayepata simu ya usaili. Basi sawa, suluhisho ni nini? Tunafanyaje sasa? Tunahitaji kitu ninachokiita kujenga reli. Fikiria hivi, ni lazima uandae njia, uandae mchakato ili AI iweze kufanya kazi yake kikamilifu, kama train inayopita kwenye reli zake bila kikwazo chochote. Na hapa ndipo siri ilipo. Faida yako ya ushindani haipo tena kwenye kufanya kazi. Ipo kwenye kuunda mchakato unaoiruhusu AI ikufanyie kazi hiyo bila shida yoyote. Na hii ni muhimu sana kwa sababu mifumo mipya ya AI kama GPT-5 ni mizuri sana katika kufuata maagizo, lakini ni mibovu sana katika kukisia unachotaka. Kwa hiyo ni lazima tuiwekee reli iliyonyooka. Na ili tujenge hizo reli zetu, tutatumia mfumo unaoitwa STAR. Huu ni mfumo pendwa kwa waajiri wote duniani kwa sababu unabadilisha maelezo ya kawaida kuwa maelezo yenye kuonyesha vitendo na matokeo halisi. Na hicho ndicho hasa wanachotaka kuona. Sawa, sasa tunaelewa mfumo wa STAR, lakini tunaiambiaje AI iutumie kwa usahihi? Hapa sasa ndipo tunapofichua silaha yetu kuu, mbinu yenye nguvu ya ajabu ninayoita sandwich ya XML. Usiogope neno XML. Fikiria hivi. Tagi za XML ni kama masanduku yenye vibandiko. Badala ya kuitupia AI rundo la maandishi yaliyochanganyikana, tunachukua kila kipande cha taarifa na kukiweka kwenye sanduku lake lenye jina. Hii inasaidia AI kuelewa agizo lako kwa usahihi wa hali ya juu. Inatofautisha wazi kati ya maelezo na kazi unayoitaka ifanye. Na muundo wenyewe ni rahisi sana, una sehemu nne tu. Kwanza, unaipa AI nafasi au uhusika maalum. Pili, unaipa taarifa zote za msingi. Tatu, unaiambia kazi yenyewe ni nini. Na nne, unaeleza unataka matokeo yawe katika muundo gani. Rahisi, sio? Hebu tuone inavyofanya kazi. Kwenye tagi ya persona, unaiambia fanya kama mtaalamu wa ajira.
Kwenye background unamwaga madokezo yako yote ya kazi, hata kama yapo ovyo. Kwenye task unatoa agizo wazi, andika upya kwa kutumia mfumo wa star. Na mwisho kwenye output format unaweza kusema nipe matokeo katika mfumo wa jedwali. Sasa angalia uchawi. Mtumiaji yule njiwa angepata jibu la kawaida kama nilikuwa meneja wa mradi. Inachosha, lakini kwa kutumia sandwich yetu ya XML, tazama tunachopata: kitu chenye nguvu, maalum na kinachovutia. Hii ndiyo tofauti inayokupa kazi. Unaona tofauti ilivyo wazi? Hapa ndipo siri yote ilipo. Unageuza taarifa za kawaida ambazo kila mtu anazo kuwa hadithi ya kipekee ambayo waajiri wanaithamini. Huwaambii tu ulichofanya, unaonyesha matokeo na umuhimu wa kazi yako. Sawa, nadhani sasa uko tayari kwa ngazi inayofuata. Hii ni kwa ajili ya zile kazi zenye ushindani mkubwa kweli kweli, tunaiita mzunguko wa ukamilifu. Lakini kabla hatujaenda huko, onyo muhimu sana. Daima kumbuka kanuni hii: fikiri kwanza, agiza baadaye. Usiruhusu akili yako ilegee na kuiachia AI ifanye kila kitu. Ni wewe unayejua kwa nini kazi yako ilikuwa muhimu. Tumia AI kama mtafsiri wa mawazo yako kwenye lugha ya kitaalamu, lakini wewe ndiye unayetoa roho ya hadithi. Sasa huu mzunguko wa ukamilifu ni wa ajabu. Unafanyaje? Unaiambia AI, sikiliza, tengeneza vigezo vya CV bora kabisa kwa ajili ya nafasi hii. Kisha pima matokeo yako mwenyewe kulingana na vigezo hivyo na endelea kujirekebisha mpaka upate alama 10 kati ya 10. Yaani, unailazimisha ikupe kazi ya kiwango cha dunia. Na unaweza kuifanya kwa hatua tatu tu. Kwanza, agiza AI iunde vigezo. Pili, iambie ijipime. Tatu, iambie iendelee kufanya hivyo hadi matokeo yawe makamilifu. Ni rahisi hivyo. Sasa una kila kitu unachohitaji. Umejifunza tofauti kati ya njiwa na cyborg. Umejifunza jinsi ya kujenga reli na unajua nguvu ya sandwich ya XML. Sasa ni zamu yako ya kwenda kushinda. Na ili nikurahisishie zaidi, nimekuwekea vielezo vyote vya XML tulivyotumia leo kwenye zana ya Vision Africa AI, na ni bure kabisa. Kiungo kipo hapo chini kwenye maelezo. Sasa basi, acha CV yako iendelee kupuuzwa. Jenga reli zako, tumia sandwich yako na nenda kaichukue hiyo kazi unayoistahili. Na kuacha na swali hili la mwisho. Sasa kwa kuwa una uwezo wa kuiambia AI jinsi ya kuijenga hadithi yako kwa usahihi kabisa, ni hadithi gani ambayo wewe utasimulia?